Hi guys, kama mtakumbuka kwenye ile post yangu ya jana, ile post ambayo watu wamepanga mstari wanalipwa 10,000 kuingia kwenye mkutano wa Samia. Ile post kwenye caption niliandika nikasema hizi ni kodi za Tanzania, Samia anachota analipia nyomi lake. Sasa baadaye ile post imefuatwa na watu wa BOT. Wananiambia, Mange, you think anachota tu hazina anafanya hii? Ananiambia hazina hakuna hela. Wamegawana, wamekula hela zote, wamegawana. Anaambia kinachofanyika sasa hivi tuna print hela. Tuna print hela kwa makontena. Sasa hivi tuna print hela kwa makontena, kwa makontena kwa ajili ya kulipa watu kwenda kwenye mikutano na kwa ajili ya kuzuia maandamano ya tarehe 29. Mnaambiwa anaenda kutumia matrilioni kwa ajili ya kuzuia maandamano. Yote wana print. Wana print, they are just printing. They are just printing money. So kuna Mtanzania atajiuliza effect ya hii, yani yeye inamhusu nini hii ya kuprint hela? Ni kwamba inaenda kuleta inflation ya kihistoria Tanzania. Hii print unayoifanya. Inflation. Inflation kwa Kiswahili yani hela Tanzania inaenda kupoteza thamani yote kwa sababu ya hii printing unayoifanya. Kama ulikuwa unanunua soda kwa shilingi 1000, baada ya huu uchafuzi, maana sio uchaguzi, uchafuzi wanaofanya wakini macho, soda itakuwa shilingi 5000 au itakuwa 4000 kwa sababu hela imeisha thamani. Kwa hiyo yani Samia kaamua kudestroy nchi, yani kudestroy kuliko yeye aiachie, kuliko yeye awapeni haki. Yani mara mia adestroy uchumi, alete machafuko, alete nini, lakini sio yeye kutoa haki. Lakini tarehe 29 tunachukua nchi, tunaenda kuitengeneza upya. Yani ni hivi, Samia na Kikwete wako tayari kwa lolote, yani watoe kila, yani watoe hela zote, waprinti, waharibu uchumi, waharibu yani amani ya nchi. Wako tayari kuharibu amani ya nchi, ila sio wawapeni nyinyi haki ya kuchagua bunge mnalotaka, chama mnachotaka, rais mnayemtaka. Wao ndio wamejitoa hivyo, inabidi na sisi tujitoe hivyo. Tarehe 29.
Yule kilema wa Kisarawe Petro yule aliyependwa kama aliyepindapinda kama vile nani, yale mambolo ya nani yale ya tembo. Anakuambia video yangu aliiona, amelia toka siku ile mpaka leo bado analia. Anasema nimemtukana matusi ya laana, yeye ni kilema ndio. Kwa unajikataa vipi? Uachache mdomo kutishatisha watu. Wewe kuwa hapo sehemu uliopo hutakiwi kuwepo. Nitakuja kuwa rais wa nchi, nitawanyoosha sana sana sana. Na wewe ni mmoja wapo utakaye uliwa mbele za watu. Yaani huo mgongo wako utachukuliwa hivi. Si una mgongo ambalo limevimba hivi. Basi utashushwa hivi ili uwe sawa kwanza. Utashushwa watakunyosha kwanza. Vipi? Watakunyosha alafu utatupiwa moko ni simba. Au hapo hapo utakula tu ya kichwa ama ya shingo. Wewe Petro, mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Bado nina wewe. Umevolia mpaka leo unalia bado haijatosha, haijakaa bado bado bado. Bado hata kidogo sijakukaa na wewe. Kuja kwa Jokate. Jokate sipendi kumsema Jokate kwa sababu hajawahi kunivunjia heshima. Jokate hajawahi kunivunjia heshima yangu. Lakini Jokate ningekuomba sana. Sana sana sana. Haya mauaji ambayo yanaendelezwa na Abdul mtoto wa Samia. Haya mauaji yanayoendelezwa na Mafele ambayo ni afande. Haya mauaji ambayo yanaendelezwa na Paul Makonda, yanayoendelezwa na Kikwete, uwakemee kama Jokate. Na kuheshimu sana na nakupenda sana. Nafikiri unaweza ukanyosha maelezo akakuelewa. Uwakemee hawa watu, waache hao mauaji. Kwa sababu japokuwa mimi ni CCM, sio kwa mpaka nguo nimevaa, lazima niwape makavu yao. Hatuwezi kuwa na chama ambacho kimeoza toka ndani, na chama chetu ndio kimeoza, ndio yani Kimeoza mpaka kinanuka. Mnaweza kuona ufisadi wa Mwana FA. Mwana FA hataki msanii yoyote aende kule. Nitawaibia siri kuhusu Wema.
Jana alikuwa anaongea mipango sana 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 jinsi ya kuwakamata viongozi wa Chadema. Mafele jana ndio alikuwa kwenye kikao hicho na wenzake kwenye simu anaongea ongea kuhusu jinsi ya kuwakamata Chadema tarehe 25. Viongozi karibia wote wa Chadema. Niliwapost hapo, Mrema yupo, Heche, nani nani, niliwapost, ndio post tena leo. Yes. Lakini msisahau kuendelea kunifollow na kuendelea kufuatilia mambo ya kuhusu serikali na mipango yao na mambo yao uhalifu na kila kitu. Nitakuwa nawekea hapo kila kinachoendelea ndani ya Mafele, ndani ya Paul Makonda na Samia pamoja na Kikwete. Napendeni sana. Stay tuned. Yes, mimi ndo Rachel Dangwa mwenyewe. Kiboko yao wanashinda kwenye akaunti zangu, wanalia, wanatoa macho kama vimburu. Na muda usio mrefu sana nitakuja ni posti nyumba za Mafele zote nao kaya Mikocheni na hizo pewa za Abdul alizopewa na Abdul. Napendeni sana wote na namba zao za simu nitazipost kwa sababu hawa ni wahalifu namba 1 wa Tanzania. Akiwepo Samia, Kikwete, Abdul, Mafele, David huyo ambaye ni alikuja kuongea ongea kwenye vyombo vya habari kutishatisha watu. Msitishike, hao ni cha mtoto, sisi ni wananchi, ndio kiboko yao. Tanzania kwanza. Asanteni. Nini Mafele hakamatwi na kati ni criminal namba 1 kwa Tanzania? Kwa nini hakamatwi? Hilo ni swali langu nataka kumuuliza Samia. Samia, kwa nini umkamati Abdul ambaye ni mwongoza magenge ya kukamata watu na kuua, kuwatupa baharini? Kwa nini umkamati? Kwa nini akamati Paul Makonda? Hawa wote ni magenge ya mauaji na utekaji. Kwa nini amwakamati? That is my question. Na bado wako matakoni mwako tu, Samia. Paul Makonda kukutomba isiwe tatizo. Unajua kuna vitu ambavyo sisi wanawake tunakuwaga, ndio maana kuongozwa na mwanamke inakuwa ni shida sana. Samia ameenda Dubai, katiwatiwa na hao Waarabu, kagawa bandari yote. Sio kwa miaka, uongozi wa miaka 100 au miaka 200. Forever, yani forever kawakabidhi. Na hizo pesa kachukua yeye vyote. Hichi kuongozwa na mwanamke sababu ni tatizo kubwa sana. Sasa hiyo mimba ambayo umechovya chovya kwa kila mtu itakuwa vipi? Huyo mtoto atazali kwa vipi? Wapenzi wangu, tarehe 29 msiogope dudu wala mende. Watu 99.9 wako na wananchi kusimamia maandamano. Samia kaa kushoto. Na sio kushoto tu. Karibia Msechu anaimba wimbo. Msechu jitayarishe kutengeneza nyimbo za Samia, nyimbo ya Kikwete, nyimbo ya Abdul, hao wote hao wakina Paul Makonda. Kwa hiyo Msechu kaa tayari kwa kujiandaa na hizo nyimbo. Asanteni, nimemaliza. Mimi ndo Rachel Dangwa kiboko yenu.
Mafole mafalabo mafwele mafwe mafwe oh, mafwele ah, mafwele mafole mafalabo mafwele mafwele.
Na niliwaambia kama Mafele na wenzake kina Abduli, grupu lao linaenda kwa mamake na Polepole. Kwa tusubiri kama kakake na Polepole atakuja kusema nini chochote. Yes, jana walikuwa wamepanga wanaenda kuanzia saa 7 atakuwepo wako hapo. Ndio mipango ilikuwa ipo, na hiyo simu niliyopost hapo ndio mipango walikuwa naongea. Walikuwa pia naongea mipango kwa kamata. Hizo mwendo kasi ni za Rostam Azizi. Hizo mwendo kasi ambazo Jumatatu ataleta mpaka Mbagala. Jumatatu zinakuja Mbagala. Ni za Rostam Azizi na wamepeana mkataba wa miaka 12. Sio gari za serikali kiasi kwamba serikali zimeagiza hiyo pesa inaingia serikalini. Hapana. Pesa zote zinapatikana kwa hizo mwendo kasi zote zinaenda kwa Rostam Azizi. Hilo mnijue. Na kama nilivyowaambia pia kuhusu hiyo, nimemaliza, nenda kwa neno moja moja. Nitawaimbia siri kidogo.
Kuna kipindi Wema ametaka kuchaguliwa kuwa mkuu wa wilaya fulani, sitaki kuitaja. Ametaka kuchaguliwa, lakini ambaye alikuwa anatakiwa kutoa ile kauli ya mwisho pia ni Mwana FA, wanasema kwamba anawajua wasanii pamoja na Steve Nyerere. Wamekataa kata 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 kata. Lakini Wema alikuwa anachaguliwa kuwa mkuu wa wilaya fulani na hiki chama cha CCM, lakini Steve Nyerere pamoja na Mwana FA wameweka pingamizi, haitakiwi. Wema na kashfa chafu, Wema ni mtu ana nini, atachafua chama chetu, hafai, ni mtu hivi na hivi, ana wanaume 2000 kidogo, akiingia humo mpaka wabunge wote watakuwa ni kujipakulia tu. Lakini wamesahau kwamba kuna mtu anaweza kubadilika ili aendelee kuchuma mwenyewe. Sameshaijua kule kuna nini, anajua mwingine kule atawaibia asili wengine. Sasa Mungu si Athumani bwana, video imevuja. Ile video imevuja kwenye parking zake, na zile ni parking tu zake, pesa alizonazo Mwana FA. Kwa hiyo miaka aliyoingia bungeni, pesa alionao Mwana FA, wanakuambia analipa deni la taifa. Deni la taifa analilipa naye mpaka hela inabaki. Mwana FA. Mwana FA anaweza kununua private jet yake, sio moja wala mbili. Akazinunua akazimiliki kabisa hapo. Mwana FA huyu hapo. Alivyokuwa na roho chafu, anampiga sana vita Diamond, yani anatamani Diamond adondoke leo. Huyo Mwana FA. Wanasema kikulacho, lakini bwana, mimi akaunti zangu zinablokiwa blokiwa nao watu. Naombeni mnaopata video zangu na bado mpati video zangu, bado niko hewani. Mnakojua akaunti zangu mnakuwa mnanitagi. Yes, mimi niko kwenye top ya watu ambao naongelewa kuanzia nje ya nchi na ndani ya nchi, kuanzia ndani ya nchi na nje ya nchi, kuliko hata Samia. That is what it is. Huo ni ukweli kabisa usiopingika. So kuwa kwenye top sio niko kwenye top kwa upumbavu. Niko kwenye top kwa sababu ninaongelea taifa langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siongelee vikojozi, siongelee matapishi, siongelee mtu kafirwaje au mtu katumbwaje. Samia anatumbwa kila siku. That is what it is. Kila siku, kila mtu, mpaka wao wakina Bonge, wakina nani hivyo. Serikalini yana ni mbwa, yani ni hivyo. Binti yake yule ndo kabisa kaja kachangia na Kikwete, kamtomba Kikwete. Na amesahau Kikwete ni mgonjwa. Hii familia ina laana. Acheni, familia ina laana hii. Samia mwenyewe nasikia ndio hivyo, sijui kama ni kweli. Alitiana na Abdul. Eti mganga akaambia kwamba tiane na mwanae kabisa anayempenda sana Abdul. Akafanya hivyo. Sasa unaona hii ni familia design gani? Ya kuongoza taifa, tunaongozwa na watu ambao ni haramu. Sio halali, haramu. Yaani haramu. Bora hata nguruwe unaweza hata ukaila, sio Samia. I'm telling you guys. Bora nguruwe unaweza ukaila unaposikia njaa unataka kufa. Bora tu unaweza kuchukua ukala. Lakini sio Samia. Anakuchinja hivi unaona. Hivi unaona. Kama anavyomchinja Tundu Lissu ambaye hana kosa lolote, maskini ya Mungu.
DCP David Misime, huna akili hata kidogo kichwani. Unasema wakati wa uchaguzi mtapambana na wahalifu, na wakati nyie ndio wahalifu namba moja. David Misime, nyie ndio wahalifu polisi namba moja nchini. Nyie ndio wauaji namba moja, wahalifu namba moja, watekaji namba moja. Kwa nini mnafanya vitu vya namna hiyo? Sisi tarehe 29 ni maandamano kwa kwenda mbele kabisa. Serikali haifai pamoja na nyie polisi. Ni suspect namba moja katika taifa letu. Kwa hiyo kuwapa zenu za uso au kuambia ukweli, tunawapa ukweli. Unaposema kwamba tarehe hiyo nani mmejiandaa kudhibiti uhalifu kuelekea uchaguzi, una maana gani? Wewe ni mkuu wa polisi kwanza. Ambacho ningesema kwanza, sasa hebu usiongee sana ndugu yangu. Wewe ulikuwa Uturuki unaumwa, maskini ya Mungu.
Unaumwa. Ujaribu kwanza kujitibu we vizuri. Angalia sijui ukafika hata usifike huko siku ya uchaguzi, maana ni laana unaojitafutia. Wanakuweka mbele mbele, au wenzao pia wanaogopa, maana tumewakalia kooni, makalia kooni kweli. Uchafu wenu wote naujua wote, na nitaumwaga mtandaoni ili wananchi waendelee kujua zaidi. Hivyo we David nani, David Misime, mmepanga Jumatatu kupeleka mabasi wapi ya mwendokasi Mbagala. Eti Mbagala kuna watu wengi wasiandamane. Kwa nini watu wasiandamane? Ndio hivyo mmeturahisishia zile basi na kuja kusomba watu wanaoenda kwenye maandamano. Definitely nyie ni wachache ambao mnanufaika na vitu vya kipumbavu. Uko karibia na huyu mtoto wa Samia Abdul, uko na Mafele, wauaji, watekaji, nyie mnatia hasira vibaya sana. Mnatia hasira, mimi nashindwa hata niwafanye nini kwa kweli. Yaani natamani sijui niwafanyeje kwa kweli. Na huyo yo Samia. Yaani nyie ni majangili ambao haijawahi kutokea. Majangili ambayo mmejificha kwenye kimvuli cha polisi. Mnaahidiwa kuongezwa mishahara, mnaahidiwa kupewa vyeo. Kwa nini usifanye kazi yako ikaeleweka ukapewa cheo? Cheo chako kikakuwa kikubwa kuliko kuwa na kuteka. Sio vizuri, ache.
La
Samia, ungetaka amani usinge muua marehemu Magufuli. Ungetaka amani. Nikwambie ukweli, ungetaka amani. Ungetaka amani usingeuza bandari miaka forever ukawauzia DP World ambao ni hapo Dubai. Ungetaka amani usingeuza misitu yote ya Tanzania. Ungetaka amani umafukuza Wamasai mbugani, ile mbuga umewauzia wa Emirates. Sasa hivi ukiingia kule mbugani, ukiingia tu mbugani, simu inasoma welcome Emirates, Arabic Emirates. Ungetaka amani Samia, ungetaka amani wewe hapo usingefanya kwamba airport wageni wanaingia, kila mgeni anapoingia airport analipa $60. $60 zinaenda kwa mfuko wa mtoto wako Abdul na bwana wako Momo. Sawa. Ungetaka amani usingeruhusu mwanao aingize bunduki Tanzania halafu na kuteka watu wanaongea mtandaoni. Ungetaka amani usingemruhusu Mafele auweue watu, ateke mpaka polepole, afanye kila kitu. Ungetaka amani ungeonyesha maendeleo. Sisi wa Tanzania tuna amani, nyie ndo hamtaki amani. Nyie ndo hamtaki amani. Wewe mwenyewe unakumbuka jana ulikuwa na kikao, unatetemeka, unasema jamani, maendeleo nani yanakuja, maandamano. Fanyeni utaratibu, mpeleke mabasi. Wapi Mbagala? Pelekeni haraka sana mabasi Mbagala. Mbagala ina watu wengi sana. Unasema kama usipotaka cha moto, wewe kama rais ungetakiwa ujue kuongea na wananchi. Hicho cha moto unakitaka nyie. Huwezi kuwa mnaua watu hawa wote, mapolisi hawa ambao uko nao karibu wote, umewaahidi vyeo, umewaahidi mshahara mkubwa. Makonda huyu hapo, si tumesema kule mmeko mpeleka polepole Baada ya kuona kwamba watu wote wanaongea ukasema kwamba msimue, basi fanyeni utaratibu, fikie sema kwenda kumtupa, ionekane polisi wameenda kumuokota. Wewe shetani, acha masuala yako ya kipumbavu. Unasemaje? Eti nini?
Vimejipanga vyema kulinda nchi yetu. Sasa hutaki kishindo, kapige kura, rudi nyumbani, tulia.
Sasa nini? Kishindo gani we marehemu mtarajiwa?
Tumejipanga vyema. Kwa hiyo nisisitize suala la amani na utulivu.
Tuli amani nyo,
Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu kwenye nchi yetu. Ninawaomba sana, ninawaomba sana, twende tudumishe amani na utulivu. Uchaguzi si vita, uchaguzi ni tendo la kidemokrasia.
wewe ndio umeleta vita na hakuna kitu chochote ambacho umekifanya kwa miaka 5. Kwanza unagombea na nani? Mgomba mwenza ni nani? Unashindana na mtu gani? Na kitu kingine nikwambie Samia, hakuna anayekuhitaji.
Muda wako wa urais umeisha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umevunja katiba. Hivyo vyote lazima watu waandamane, haiwezekani. Mauaji yanazidi, uongelee kitu hata kimoja. Na anayefanya mauaji hayo ni mtoto wako Abduli. Abduli ndiye anayeua watu na Mafele, na umekaa kimya. Na wewe hilo unalijua, pamoja na Paul Makonda. Paul Makonda alikuwa ni bwana wako, amekufila sana, amekutomba sana Paul Makonda. Sana sana sana. Kwa hiyo funga choo chako cha mdomo tena haraka sana iwezekanavyo. Funga choo chako cha mdomo haraka sana iwezekanavyo. Acha, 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 acha kabisa tabia zako za kiboya. Maandamano yapo tarehe 29. Hakuna mtu wa kufanya. Niwaambieni ukweli kabisa na wahakikisheni. Huyu malaya Samia anajinyeanyea. Polisi, niwaambieni ukweli, 80% wako upande wenu. Tatizo hawa wawili watatu ambao wako mbele ya nani, huyu David na huyu Mafele, na wote ni wauaji, grupu hili moja hili. Lakini hawa wote polisi wa nyuma wote na wanajeshi wapo pamoja na wananchi. Tafadhali.
Na Watanzania, msimsikilize Paul Makonda. Huyo Paul Makonda ndiye amemuua Magufuli pamoja na kushirikiana na Samia na Kikwete na Mafele. Wao ndio wamemsimamia mpaka nakata roho, wamemwekea sumu. Anaongea kitu gani? Anaposema kwamba ati vijana sasa hivi msitie kukimbilia Ulaya, kwa sababu yeye alivyofanyia Tundu Lissu na anapofanyia taifa, nchi za Ulaya zote wamepiga stop za kwenda Ulaya. Mbona matembezi yake yote yalikuwa ni Ulaya? Watoto wake hao wote kapatia wapi? Kapatia Tanzania. Watoto wake wote kapatia Ulaya. Na mara ngapi anasema kwamba hakuna mtu ambaye anastarehe dunia nzima kama mimi Paul Makonda. Video zipo na zote nitaziposti. Huyo ni muuaji, hakuna mfano. Kajenga majumba mengi sana ya uuaji. Vijana ya bodaboda, msikubali kujaziwa mafuta kwa maneno ya kipumbavu. Hizo kula mnazopiga wanakula wao. Wamekuwa serikalini mara ngapi? Yaani toka niwaambie ukweli kabisa, toka marehemu Magufuli amekufa, wamemuua. Kitu gani ambacho unaweza kusimama kabisa ukasema kwamba bwana we, au wamefanya kitu fulani? Hapana. Mara ya kwanza huyo Paul Makonda anayekuja kusimama karibu yenu ndiye aliye wa kwanza kutaka kumuua Magufuli. Alikuwa karibia na Magufuli hivi. Magufuli akafanyaje? Akamshtukia, akamfukuza. Huyo Makonda ndiyo aliyekuwa bungeni siku ile, akasemaje? Anamwambia nani Magufuli kwamba mheshimiwa, ningeomba sana umchague Samia Suluhu Hassan awe msaidizi wako, makamu wa rais namba 1 mwanamke. Na kipindi kile ndio Samia anatomwa na huyu nani Paul Makonda. Anatomwa na Paul Makonda. Anajua kabisa hapa nikimsaidia huyu demu wangu akiwa pale, huyu mtu tukimshika tukimaliza tayari mimi ataniinua. Ndicho walichokifanya hao timu mtandao. Haiwezekani. Nyie bodaboda na boso bodaboda, haki zenu kulilia haki zenu ni kuingia barabarani tarehe 29 kwa kudai haki zenu. Hiki Chama cha Mapinduzi, mimi mwenyewe ni mwana CCM, hata nguo mnaweza mkaona. Kimekaa madarakani toka sijazaliwa, toka wewe hujazaliwa, wewe bodaboda hao 2000 hamjazaliwa. Tumekukuta hiki chama. Maendeleo gani ambao mpaka toka umezaliwa mpaka hapo ulipo umefikia? Toka Samia ameingia madarakani, bodaboda ni kupelekeshwa kama vile wana akili nzuri. Machinga ni kufukuzwa kila sehemu zao wanaofanyia kazi wamefukuzwa. Mpaka Masai wamefukuzwa. Halafu anakuja Msenge Baridi huyo Paul Makonda. Nasema hivi, mjinadi anayetakiwa wewe muuaji mkubwa wewe. Kwanza kamtoe polepole ulikoficha kule kwenye nyumba yako. Kamtoe polepole kule ulikoficha kwenye zile nyumba zako za Kigamboni pale. Nyuma ya chuo kikuu cha Nyerere pale Kigamboni. Pale si ndio umeua wangapi unatupa baharini? Hawa watu wanaopotea kwenye mitandao wote ni mtandao wa Makonda, Abdul, huyu Afande Muliro, Samia pamoja na Kikwete na Mafele. Hili ni grupu moja ambalo ni chafu sana. Mimi nashindwa kuelewa vijana bodaboda. Huyo Jamaa anakuja kusimama mpaka karibu yetu, yani hiyo mngemtwanga. Yani hiyo ndio mngemuonyesha kwamba sisi vijana sio wa kuchezea. Mnaona hao wanaoitikia karibu yake ambao wanaoitikia itikia wameshapewa msoto. Wameshapewa msoto. Kwa hiyo akiongea tu chochote akisema nataka tuje barabarani ni ndio. So amepewa chochote. Msiwe hivyo. Hao wamekaa kwa miaka mingi sana madarakani. Kazi yao ni kuua watu. Maendeleo toka wamekaa kuna maendeleo wameona. Maendeleo gani wewe mwananchi atakaye kuuliza ambao umeona kwa upande wako? Cha kufanya ni nini? Haki yako ni kuidai tarehe 29 mwezi wa 10. Don't listen anybody. Usisikize mtu yoyote kuja kutaka kuwapaka mafuta kutumia mgongo wa chupa. Wameshaweweseka kuhusu maandamano. Makonda, ngoja nikwambie wewe msenge wewe. Ulikuwa unanipigia sana simu. Ulikuwa na maremle mtusi. Unaonyesha mpaka limboro lako hilo limekaa limelegalegea kama mlenda. Unaniona unaona? Baby unaona unanionyesha onyesha msenge wewe kumanyoko. Una bahati kuna kipindi nilikuwa na kuscreenshot, kuna simu nyingine nilikuwa naweka pembeni naenda na kunani sema ndio hivyo simu zenu nimepasua pasua zimeharibika. Ningekutia aibu malaya msenge wewe. Ulikuwa unaenda kwa mtu, afu wale mtu ulikuwa unafanyaje? Hakuwa anakufina le mtu. Le mtu zakana ananiambia wewe bwabwa. We msenge nini wewe? Acha masuala. Kuna baadhi ya watu wale matajiri wa juu. Haukuenda kwenye hoteli moja Masaki pale. Unatangulia, wanakuja wanakufilimbiza. Msenge unafura mbele na nyuma, msenge kabisa. Mnyonya mbolo za watu wewe Makonda. Funga kopo lako la mdomo. Makonda unanijua vizuri sana mimi Rachel Dangwa. Unanijua vizuri sana. Bala langu nalijua toka kipindi hicho, nalijua bala langu. Tena ukawa unanisifu sana nani kupeana makafu mtandaoni. Koma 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 koma. Vijana wa Tanzania msilishwe matangwa poli. Nyie mnaendesha bodaboda. Mnawekewa mafuta, kuna ambacho mnakipata ni nguvu zenu. Hawa wanapata kwa nguvu za sisi. Nyie mnapotoa zile mafuta mnalipa. Ni Rostom au mafuta mnayonunua. Inaingia kwa bwana huyo Rostom. Hana chochote cha kuambia, hata wape 10,000, 20,000, 50,000. Chukueni na mumzibe. Akija kwenye majiwe hapo mshikeni, mkunguteni sana sana sana. Taifa la sasa sio taifa la manzunzu wala la manzwenzwe. Mnasema nzwi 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 nzwa nzwa nzwa. Ngoja nikwambie Samia, umetukana taifa zima. Wewe ni nzwi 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 na ni nzwa nzwa nzwa, na tutakunyosha. Hatukuachilia wala kesho. Maana wewe sasa hivi uko hapa. Uko hapa. Uko hapa, nakwambia uko hapa kwa mtoto wa miaka 18. Mimi nitawaendesha kama gari bovu na wananchi watajua yote mabaya yenu yote. We Makonda, umeua wangapi unatupa pale baharini? Pale Kigamboni. Wanachadema wangapi? Hivi mnakumbuka kuna mwanachadema pia alipigwa panga? Nani yule? Ilikuwa ni Mwanza. Alipigwa panga, alikuwa na mtoto wake wa kike mdogo alimwacha. Mawazo.
Vitisho, ungemtisha Mwafele, ungemtisha Abduli mwanao, ungemtisha bwanako Makonda, ungemtisha bwanako Momo, ungetisha bwanako Kikwete, au ungewatisha au ambao unakula nao pesa za nchi. Bandari umeuza forever kwa wale DP World. Hakuna nchi ya DP World ya hao Waarabu wa Dubai. Umeuza forever, yani miaka yao yote. Na sasa hivi wamejaza tu Waarabu wa nani au watu wao. Misitu yote umeiuza. Umewatoa Masai wa watu, kumbe mwenzangu kule umewapa nani Emirates. Ukifika tu kule simu inasoma welcome Arabic Emirates, kudadeki. Makaa ambayo umeuza, migodi umeuza, vitu vyote umeuza, na zote pesa umebeba wewe. Taifa linadaiwa, taifa linadaiwa pesa ambayo inadaiwa taifa inaweza kulipwa na mtoto wako tu huyo nani, huyo Abdul, ile anayodaiwa na taifa inaweza kulipwa na Abduli peke yake na si mtu mwingine. Na baada akabakiwa ni Yaani wana hela ambazo zinaweza kutoka hapo kuanzia Dar mpaka Zanzibar, mbwa kabisa. Halafu anatumia kuteka watu, mababe, mfanye nini, vitu gani? We Momo kwenda kusaini hilo nani container la nani la silaha za mtoto wako huyo Abdul, umefanya kitu kibaya sana. Ndizo zinazotumika kwenda kuteka watu na kuua watu na kuwatupa baharini. Acheni tabia zenu, acheni, acheni, acheni haraka sana.
Albert Msando, nataka nikwambie maandamano yapo na watu wataandamana tarehe 29. Hakuna kupiga kura, hakuna kilanza yoyote wa kwenda kupiga kura. Mmeshajichagua, mmeiba vya kutosha. Wewe umepewa tayari visendi sendi na yule Msenge Abdul, na wewe kakupa tena. Tena taarifa nimeongea sasa ndio imeingia mtandao wote, yani nimepewa taarifa nilikuwa kwanza na post. Halafu nimekuja Msenge nakuta tena anaongea mtandaoni. Wewe kuma nini? Albert, acha mwenye kichwa chako kimekaa hivi kimepondeka pondeka. Unajifanya wakili wa mchongo, Msenge wewe. Ka unajua kabisa tarehe 29 ni maandamano. Ni maandamano na sio uchaguzi. That is what it is. Nyie vilanza mmekaa kwenye huko mnakuwa mnapeana peana vitu vya kipumbavu kipumbavu. Ka unajua tarehe 29 hakuna vurugu zozote, kuandamana ni vurugu. Kuandamana ni vurugu, nani kakwambia? Yaani watu wasidai haki zao. Wanao wao wauaji mbona mjawakamata? Polepole yuko pale Kigamboni, mbona hujamfuata? Yuko kwenye nyumba za nani? Za Makonda, mbona hujamfuata? We Msenge baridi, funga kaburi lako la mdomo. We Albert mwenye kipara kichwa kama boga, funga kopo lako la mdomo. Funga kaburi lako tafadhali. Tarehe 29 ndugu zanguni, ni maandamano nchi nzima. Ni maandamano nchi nzima na sio uchaguzi. Kama mnaenda kwenye uchaguzi ndio, lakini kama unajua kabisa ni maandamano ya nchi nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmekaa madarakani zaidi ya miaka 60. Mnahitaji kutupisha. Tanzania One, chama cha Tanzania One kiko hewani. Wasenge.
Au The African Report ambao wamerepoti kuhusu Polepole kwamba kafa, wamelipwa na Abduli, na ni njia ambayo ametumia Samia na Abdul pamoja na Paul Makonda, kwa sababu Makonda anajua yuko kule kwenye nyumba zake. Kwa hiyo hao wamelipwa, hilo gazeti wamelipwa. Nitawatajia kiasi ambacho wamelipwa. Wamelipwa bilioni nzima, bilioni ya Kitanzania, kwamba waandike hiyo taarifa. Hiyo taarifa kule nje wataona inawezekana ikasambaa. Ili ikije tukiona kule nje na huku Tanzania watu watakata tamaa. Wanachotaka ni kwamba wamelipwa bilioni 1 kuandika hiyo taarifa tu, wamelipwa bilioni nzima ya Kitanzania, bilioni wamelipa. Kwa hiyo kulipwa kwao bilioni, jamani, kusikatishe tamaa. Ambacho taarifa ambazo nimezipata muda sio mrefu sana ni kwamba Watanzania tukipata, yani tukiacha kupiga kelele mtandaoni kumsemea Polepole, inawezekana sana wakamuua. Si mnanielewa? Kwa sababu atakuwa amesema kwamba taifa ile imetoka Tanzania, wamechukua, wamechukulia, wamehamaki. Ngojeni niwaambie, Polepole yupo sana. Ambacho amesubiria ni kwamba Tanzania wapoe. Mkianza kupoa ndugu zanguni, Polepole anauliwa. Cha kufanya tuendelee kupiga kelele kusema free Polepole, free Polepole. Polepole his life. His life. Bado yuko hai na yupo na hamna chochote amechomfanya. Zaidi ya aliyoumia kichwani na kule kwenye nani chini wamemtoa wamemweka kwa juu. Wanaogopa Polepole atakuja kuongea vitu vingi sana kuhusu wao. Na ndio maana wamelipa bilioni nzima. Hiyo The Africa nini watangaze hivyo. Kwa hiyo naombeni video yangu muisambaze kwa watu wote, muisambaze kwamba Rachel Dangwa amepata taarifa ya kuaminika kutoka kwenye chimbo lao lenyewe. Wamelipa bilioni nzima kutengeneza, kuwalipa hao ili waandike kwamba Polepole amefariki. Polepole hajafariki, yupo. Watanzania endelee kupiga kelele, tuendelee kumdai Polepole, free Polepole, free Polepole. Wewe Mlilo, nikwambie. Wewe Paul Makonda, wewe Samia na Kikwete na Mafere, acheni tabia zenu, na Abdul, acheni tabia zenu za kisenge. Acheni tabia zenu za kisenge. Muachieni Polepole haraka sana iwezekanavyo. Hizo pesa mnazoenda kulipa bilioni nzima kutoa hiyo taarifa ya Kiboya, mngetakiwa mjiandike nyie kama mmekufa nyie, kwa sababu nyie ndio suspect namba 1.
Halafu nataka ufiche ushahidi. Kwa sababu ngoja niwaambieni kweli. Fanyeni utaratibu polepole, mrudisheni tu uraiani. Mrudisheni uraiani. Hapo ndipo mnazidi kuwapa kutupa sisi wa Tanzania hasira za kutaka kuandamana hata usiku wa leo. Acheni tabia zenu za kisenge kisenge haraka iwezekanavyo. Wapenzi wangu, Polepole yupo, hao wamelipa bilioni nzima. Na kama wako mtandaoni, nendeni muachane, wamelipa bilioni nzima, waache tabia zao za kisenge. Asanteni sana na wapendeni sana. Free Polepole, free Polepole, free Polepole. Mumwacheni haraka sana. Tanzania nakuja kupata uhuru soon impossible. I'm telling you guys. Thank you very much.
Jana nani Mafele? Alikuwa anaongea kwenye simu, wanapanga mipango ya kwenda kuwakamata nani viongozi wa Chadema. Wanapanga mikakati jinsi ya kuwakamata hiyo tarehe 25. Sio vizuri. Wanakuambia wawe na kosa wasiwe na kosa, lazima wakamatwe, watiwe ndani mpaka uchaguzi utakapoisha. Mpaka uchaguzi utakapoisha ndio watawaachia. Na wakiwatia ndani pia watatoa pesa nini ile kama kutoka watatoa ile sijui nini zile pesa nagawana ni Mafele, ni Abdul na mapolisi wengine. Too bad. Mnavyofanya kwa kweli inatia hasira sana. Inatia hasira sana. Acheni vitu vyenu kwa kweli. Wapenzi wangu, mimi akaunti zangu kwa kweli zinablokiwa sana na hawa watu. Hawana amani na mimi kabisa. Hawana, yani nimewakarisha vibaya. Wanakuambia tahakikisha Rachel haonekani kwenye mtandao. Lakini nina simu zangu mbili. Na Pro Max hii hapa 17 Pro Max iPhone na hii 16 Pro Max iPhone ambayo naongelea hapa. Hamtaninyamazisha, na Watanzania wataendelea kunifollow na kusikiliza uchafu wenu wote. Maana polisi hawaambieni hawalali, hawanye. Mafele halali afanye kitu. Mafele, jiandae mimi kuposti nyumba zako zote. Paul Makonda, jiandae kuposti namba yako ya simu. Abdul, jiandae kuposti namba zako za simu. Samia, ujiandae kuposti namba zako za simu zote ninazo. Jana nani Mafele? Alikuwa anaongea kwenye simu, wanapanga mipango ya kwenda kuwakamata nani viongozi wa Chadema. Wanapanga mikakati jinsi ya kuwakamata hiyo tarehe 25. Sio vizuri. Wanakuambia wawe na kosa wasiwe na kosa, lazima wakamatwe, watiwe ndani mpaka uchaguzi utakapoisha. Mpaka uchaguzi utakapoisha ndio watawaachia. Na wakiwatia ndani pia watatoa pesa nini ile kama kutoka watatoa ile sijui nini zile pesa nagawana ni Mafele, ni Abdul na mapolisi wengine. Too bad. Mnavyofanya kwa kweli inatia hasira sana. Inatia hasira sana. Acheni vitu vyenu kwa kweli. Wapenzi wangu, mimi akaunti zangu kwa kweli zinablokiwa sana na hawa watu. Hawana amani na mimi kabisa. Hawana, yani nimewakarisha vibaya. Wanakuambia tahakikisha Rachel haonekani kwenye mtandao. Lakini nina simu zangu mbili. Na Pro Max hii hapa 17 Pro Max iPhone na hii 16 Pro Max iPhone ambayo naongelea hapa. Hamtaninyamazisha, na Watanzania wataendelea kunifollow na kusikiliza uchafu wenu wote. Maana polisi hawaambieni hawalali, hawanye. Mafele halali afanye kitu. Mafele, jiandae mimi kuposti nyumba zako zote. Paul Makonda, jiandae kuposti namba yako ya simu. Abdul, jiandae kuposti namba zako za simu. Samia, ujiandae kuposti namba zako za simu zote ninazo.
Mawazo ule wa Chadema aliyekatwa katwa mapanga mchana kweupe. Nani aliyeweka manani yote haya? Si Paul Makonda? Paul Makonda Kikwete, kwamba huyu bwana anatuendesha sana. Wakamwambia mwenyekiti, mwenyekiti bwana tafuta vijana. Pesa hiyo hapo, wamkatikati mapanga mweupe. Mnakumbuka? Mawazo aliuliwa mchana kweupe, mapanga wakamweka kwenye kipoli tu hivi. I still remember that. Mmeua watu wengi sana. Mkapa huyo hapo. Umekula doria na pamoja na Mkapa. Yaani nyie grupu lenu hilo ni kuwaua tu. Kuwaua tu, hamna sifa nzuri.
Mmeuza kila kitu cha Tanzania. Samia huyo malaya wako mbovu, unayemtoa unamtoba mpaka kesho. Wewe Paul Makonda. Samia unamtia mpaka kesho. Na hapo ulipo umeshaahidiwa. Umeshaahidiwa. Ukuu wa mkoa umeshapewa. Umeshapewa. Kabla ya uchaguzi. Umeshaahidiwa vyeo kabla ya uchaguzi. Mafela ameshaagizwa vyeo kabla ya uchaguzi. Mnalipa pesa kama hamna akili nzuri. Alafu mnakuja kudanganya wananchi ambao wanajitafutia wenyewe, wanapigania wenyewe. Nitawanyosha. Mnavyoendelea kublock akaunti zangu ndio nitaendelea kuwanyosha. Maana mnasema huyu dada anatunyosha hata dafu msichana mdogo, nitawanyosha. Na sio kuwanyosha tu, mpaka mumfuate Dadi Magu, mpaka mfuate Dadi Magu. Anko Magu mpaka mumfuate. Ndio familia zenu zitajua hazijui. Maana mmeacha wajane wengi sana. Huyo Rugai nani ametoa go ahead kumwekea sumu kwenye nani Mike? Sio wewe na Samia na Kikwete na Mafere na Abdul. Sio nyie. Acheni mambo yenu bwana. Nyie mnajitengeneza sana mkijua kwamba sisi bwana tukakuwa kuendesha nchi. Mnatakuwa mnaendesha watu wanaotoma na kuafira wasengenye. Nasema tena wasengenye. Wewe unapumuliwa sana msenge baridi alafu unakuja kuongea vitu vya kipumbavu. Paul Makonda, funga kaburi lako la mdomo. Nitapost namba zako za simu muda sio mrefu. Msenge baridi kabisa wewe. Acha kutapeli nini bodaboda. Bodaboda na nyie msikubali. Nyie ndio taifa mnaotegemewa Tanzania. Mmenyanyasika sana. Mmepata kitu gani kutoka nani Anko Magu amefariki? Kuna kitu mmechopata zaidi ya kunyanyasika? Vitu vinapanda vinashuka. Sasa hivi wanakuambia sijui nini tumeshusha, sijui vitu gani tumeshusha. Ngoja waingie madarakani, mtajuta. Na wamepania, mtajuta, nawaambia kweli. Hawa watu wanatakiwa kuwahiwa mapema.
Kikwete, acha uongo, acha uongo. Waambie kabisa ulikuwa unaumwa na unaumwa tenzi dume, unajikojorea Kikwete. Huwezi kuhold mkojo, mkojo huwezi yani huwezi ukaushika, unajikojorea. Waambie kabisa ukweli, mimi naumwa tenzi dume na kweli kwa nimepeleka vibaya, hali ilikuwa sio nzuri, hata kupumua ilikuwa siwezi kupumua vizuri. Sema tu ukweli, waambie kabisa ukweli kwamba hapo ulipo pia umevaa Pampers. Jakaya, waambie tu ukweli. Ukweli umwacha mtu huru. Unapojitapa kwanza watakufa wao, utabaki. Ngoja nikwambie na kuonea huruma. Ungekuwa unajua hata hilo benchi lililokaa hapo mbele yako wote wana hasira na wewe. Hivi unavyoongea hivyo umewachefua. Mimi nimepata simu watu wako hapo hapo, ananiambia mimi nilichopata bado nimrukeni mpasue pa. Wanasema kikulacho kingoni mwako. Toka kwenye birthday yako Kikwete, hauko vizuri. Tell them truth. Acha kuja kujigamba kwamba sijui nini watakufa utabaki wewe sijui. Kikwete wewe ubaki. Umemuua Mkapa ndugu yangu. Toka Nyerere umemaliza, Mkapa umemaliza, umekuwa mpaka John Joseph Magufuli. Ndio nilichokuweka sasa hivi unakaa mbele hapo, unaweka mapumbu yako hapo mbele. Alafu nasimama kabisa kwamba watakufa wao, kama ulivyowaua wao ndivyo utakavyouliwa na wewe. Yaani ulivyowaua wao viongozi wetu ndivyo utakavyouliwa Jakaya Mrisho Kikwete. I'm telling you. Wewe kuna nakwambia ukweli Jakaya, hii ni best yako ya mwisho. Hii ni best yako ya mwisho, kaa hapo. Hii ni best yako kwamba happy birthday to you. Ni ya mwisho. Unajikanyaga kanyaga, unaongea ongea, unajichibedua chibedua. Ngoja nikwambie. Utaenda kumsalimia Uncle Magu soon impossible. Auawa kwa upanga, nasema tena, atakufa kwa upanga. Usitake kujifanya kwamba nimewaumbua, hujatuumbua chochote. Huo ndo ukweli. Umewaua watu wengi na wewe umeponea chupuchupu. Halafu nakuja tena kujigamba na bado na tenzi dume. Hapo ulipo umevaa Pampers.
Alafu naongea nini? Eti sijui chochote, sijui vitu gani. Sema ukweli jamani, nimenusurika. Nimenusurika. Inawezekana sasa hivi nikipatwa jamani nimeondoka. Ongea tu. Hupungukiwi chochote. And of course naonyesha ni 17 Pro Max jamani. Kwani sionyeshe jamani wakati na 16 naongea nayo hapa. Niweke kifuani. Aya, waitini wasemaji ambao wana 17 na 16 at the same time. Anyway, usitake kujishebedua Kikwete. Umevaa always, umevaa Pampers, umevaa always hapo ulipo. Sio ule. Acha kufilana. Sasa umeona umepata pumu. Kufilana kubaya. Ukijumlisha ngoma. Kikwete msione hivyo anaugulia moyoni. Yaani anajichekelesha pale lakini moyoni anasema jamani, kwa kidogo niondoke hela. Ndugu yangu, suni unaondoka, impossible. Ungetakiwa useme kwamba ngoja tubadilike. Tubadilike. Ni kweli hapa wananchi tukufikisha jamani, wamekasirika. Na tarehe 29 maandamano yako pale pale. Hizo nani zenu hayo manini mamwendo kasi mnaopeleka Mbagala Jumatatu kuwapoza wananchi, huku mmepeleka material na material mmebeba nyie. Haya, tuacha sisi tusiandamane. Yale ndio tatuweka kwenye magari na kutuleta kwa ajili ya kuandamana. Tuleteni kwa kuturahisishia maandamano. That's it. Yes. Kama nilivyowaambia, misitu imepewa Arabic, misitu yote ya Tanzania. Arabic ndio sasa hivi wanaosimamia misitu yote ya Tanzania. Wamepewa na Samia na wao waongoze. Wameshikilia hapo, pesa zote zimeenda kwa Samia. Pamoja na nilivyowaambia pia, misitu yote imeuzwa, yani imeuzwa, misitu yote imeuzwa. Makaa, yani makaa ya mawe hivyo anashikilia nani, lakini imeuzwa tena na Arabic hiyo. Na hiyo niliongea jana, ndio. Yes, na kama mnavyojua tena ndo kama hivyo. Viwanja vya ndege niliongea jana kuhusu viwanja vya ndege. Kila mgeni anayefika pale analipwa $60. Mgeni yote anayeingia sehemu yote $60, lakini hiyo pesa inaenda kwa Abdul, pesa yote inaenda kwa Abdul, na nyingine inaenda kwa Mombo. Nyingine hela inaenda kwa Mombo. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo ambavyo imefanywa, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hao wanatumia pesa zote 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 zote. Na msisahau pia sehemu nyingi sana za muhimu. Sehemu nyingi za muhimu za serikalini wameletwa Wazanzibari wengi sana. Samia akaleta Wazanzibari wengi, kawawekaweka sehemu nyingi sana za muhimu. Na kama mnajua Zanzibar, watu wa Zanzibar wote kwa ujumla, nilishaongea jana pia, wote kwa ujumla ni ilikuwa juzi something juzi, wote kabisa ni 1,200,000. Wazanzibari wote ni 1,200,000. Sasa fikiria, kawaleta wengi sana kwa waingiza ingiza, na mishahara yao ni ya juu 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 sana. Kwa hiyo wapenzi wangu, Samia kaja kuua kabisa Watanzania wa bara. Yaani hana nia na sisi hata kidogo. I'm telling you guys. Hana nia nzuri na bara hata kidogo. Anatakiwa kupigwa mawe, hata kuuliwa kwa kupigwa mawe. Ni hafai katika taifa letu la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Yes. Ni mimi mtangazaji wenu Rachel Dangwa, the original later president, ambaye nitakuja niwe rais wa kwanza mdogo mdogo ambaye nitakuja kusimamia nchi yangu na katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Thank you very much everyone. Yes. Hakuna kitu ambacho naumizwa sana, vitu ambavyo vinafanywa na huyu Samia. Yes. Yes. Hakuna vitu ambavyo anafanya Samia hivi vya kufanya nchi yetu ina utajiri mwingi sana.
Na wanakwambia kabisa, na ndio sosi kubwa ambalo yeye na Kikwete bwanake na Abdul walifanya juu chini wamuue Magufuli. Na mtafuatilia speech ya Paul Makonda kipindi kile yuko bungeni, ndio kipindi kile alipokuwa na muda sana Samia, akawa ametoa wazo kwamba kama inawezekana, ingependeza angeomba Mheshimiwa Joseph John Magufuli amweke awe makamu wa kwanza mwanamke ambaye ni huyo malaya mbovu, muuaji, fisadi, fisadi, fisadi ambaye hajawahi kutokea Tanzania. Huyo nani? Huyo malaya mbovu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, malaya mchafu Samia Suluhu Hassan. Ndio kipindi kile alikuwa namna sana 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 Makonda. Kwa hiyo Makonda kwa vile alikuwa anajua nani mheshimiwa yule ni mtu anampenda sana, ni kweli nani Mheshimiwa Magufuli alikuwa anaweza kufanya chochote kuhusu nani ambacho anaongea kuhusu Paul Makonda. Lakini tena kama mnavyokumbuka tena, Paul Makonda alikuwa amemjaribu kutaka kumuua, lakini akawa ameshikwa kabisa na mheshimiwa, ndio maana akawa amemtema. Lakini Magufuli alikuwa anaumia sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamtegemea kwa vitu vingi sana. Nakumbuka Makonda ametukanwa sana kuhusu vyeti feki, amechambwa sana, ana matoko ya mwanamke, anafura mbele na nyuma, ananyayolola koni muda wote, something like that. Anaingia kanisani analia, analia muda wote, anatoa makamasi, analia, anajigaragaza. Magufuli ndo mtu wa kwanza alikuwa anasimama mbele ya vyombo vya habari, anasema kijana unalia nini? Mambo ya mitandao. Hakuwahi kufunga Magufuli mtandao hata siku moja. Hakuwahi kufunga mtandao. Mimi nilikuwa namsifia sana Magufuli. Sana, nimemsifia sana Magufuli. Lakini kama mnavyojua, ijuzi kufunga nani mtandao kwanza wa Twitter ni wazo la kutoka kwa Makonda na Abdul na Mafele na Kikwete. Hao ndio walikuwa na vikao kwa ajili ya kufunga hizo mtandao. Wakaanza Twitter huko. Hilo wazo tena, hili grupu wamekuja tena wakasema tufunge TikTok. Wakawa nafikiria kwamba tukitokapo twende tukafunge wapi? Instagram kama nilivyowaambia. Lakini wakakumbuka kwamba Instagram hawa wasanii wanaotusupport sisi siku zote wako Instagram. Lakini cha kufanya tudili na mitandao yote ya Rachel Dangwa. Maana huyu ni msichana mdogo lakini sana sana sana. Lakini anavotunyosha, wanakaa naongea kwamba wao ni wakubwa kwa mimi kweli, wote kuangalia ni watu wazima. Wanasema yani mimi hata kwa watoto wangu Rachel ni mdogo kweli, mimi mdogo sana. Lakini kuwa mdogo sio kwamba nikosa akili. Ninajitambua mimi naweza nikaiongoza taifa langu mpaka leo. Taifa langu ninaweza kuiongoza nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Miaka yangu 10 ikaisha, nikakaa kushoto, uchaguzi ukafanyika, na nikisema niwe rais nyie wote, kwa sababu Kikwete atakuwa ameshakufa, Samia, Abdul, lakini kuna hii minyororo wote mtauliwa hadharani. Yani hicho ni kitu ambacho nimeshapanga. Tutatengeneza, mkikaa vibaya, tutatengeneza gulio kubwa tu, kubwa. Tutaweka simba humo, tutaweka masimba humo, halafu tutawaweka humo. Nitaingia kwenye kitabu cha kwamba ambacho ni cha hovyo sana kwa ajili yenu. Mimi nina roho nzuri sana, lakini wanavyofanya watu, wameua watu wengi jamani. Pale yale majumba ya Paul Makonda, nataka nimeambiwa tena kuna majumba mengine yako sehemu fulani fulani, lakini ile ndio kama makao makuu ya mauaji yako pale hapo Kigamboni, shule nani, chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere pale. Ukitaka kuingia utakwambia usiguse hizi. Hasa kwenye kale kapoli kale pale katikati kuna bonge, yani ukiona hilo bonge ndani la Ulaya wanakuambia ni bonge la house, lakini pia wanakuambia kamera wameweka mpaka kwenye miti, kamera inalindwa. Can you imagine? Wanaolinda pale ni usalama wa taifa. Yaani usalama wa taifa wanakuwa katika ujangili na uuaji Na utekaji kiasi hicho. Hivi mnaona tuna taifa la design gani? Taifa la design gani, wapenzi wangu? Taifa la hovyo sana ambalo linatakiwa kusikitika sana. Haijalishi wewe hujasoma, unaweza kuongoza taifa na ukaliongoza vizuri kuliko hawa wanaojifanya wamesoma, wanaokula, wanatubananza, wanatupigiza, wanatupelekesha. Haiwezekani. Mimi chama changu kinaitwa Tanzania Kwanza. Tanzania First. That is what it is. Watanzania kwanza kuliko kitu chochote. Asanteni, ninawapenda sana. Yes, President Rachel. Thank you.
Constable Kenya